Kama kwenye kiwanja chako au eneo unaloishi lina support nyumba za mbao, anza na kitu hichi hapa. Lakini pia kama unataka kusimamia vizuri mali zako zote zilizoko shambani, weka kitu hichi hapa, uone ulazima na haja ya wewe kuweza kuishi shambani bila kupata bughudha za aina yoyote, yani kama uko mjini tu. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kutengeneza vijumba vidogo vidogo kwa ajili ya maeneo ambayo watalii wanafika, kwa ajili ya watalii kutembelea watalii, watalii wapumzike hapo, hichi ni kitu kwa ajili yenu. Of course sio lazima sana na hatufanyi kwa kukalili, of course, kwamba kila jengo tu tutengeneze kwa tofali, zege na vitu vingine. Hapana, nitakuja niwaletee mpaka jengo lililodesainiwa kwa kutumia container, na hii ndio kazi ambayo sisi tunaifanya, na hii ndio maana halisi ya Makazi Mpanda na zile kazi ambazo sisi tunadili nazo. Hichi ni kijumba fulani hivi kidogo kidogo, lakini cha maana sana, of course, chenye matumizi tofauti tofauti, inategemea na wewe utataka ukatumie kwa matumizi gani, lakini kokote kule unaweza kukaweka. Na upana ni mita 6.4, urefu kana mita 5.2. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo sio kikubwa, sio likubwa, ni kajengo fulani kadogo kadogo, lakini ni kajengo ka mbao. Of course kuna issue ya mbao, kuna baadhi ya maeneo jengo hili unaweza kujenga kwa bei ndogo sana, na ukiweza kuangalia hata bati zinazokaa juu sio bati nyingi mno, kwa sababu hata angle pitch yake tumeweza kuipunguza mno. Kana angle pitch ya mwinuko wa asilimia au nyuzi, wanasema nyuzi 15, sio mwinuko mkubwa sana. Lakini vile vile aka kajengo kanatumia jumla ya bati 18 za futi 10. Zile bati futi 18 za futi 10 ndio zinalala juu hapa. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo, jengo sio kubwa sana, ni kijengo kidogo kidogo, lakini cha maana kilicho na kila kitu ndani. Sasa kwa mpangilio ambao uko ndani, kama wewe utataka kujenga nyumba hii kwa ajili ya watalii, basi itafaa sana, kwa sababu utapata sehemu ya kupumzika, kwa maana ya kochi lako hapo, watu wakae waangalie TV na vitu kama hivyo, kijiko kidogo, kieneo kidogo kwa ajili ya kupikia, sawa. Lakini vyumba viwili vya kulala ambavyo vina nafasi ya mtu kuweza kuingia na kutoka, lakini pia kuenea kitanda cha 6 kwa 6. Vile vile kuna sehemu ya kupumzika kwa nje, sawa. Sehemu ya kupumzika kwa nje katika veranda upande wa pili wa jengo. Na ukiweza kukiangalia hichi kijengo, sawa, ni kijengo cha mbao, narudia tena, ni kijengo cha mbao na sio kijengo ambacho kitakuwa na mgandamizo mkubwa sana wa hewa ndani, kwa sababu kama ambavyo unajua majengo yote ambayo yamejengwa kwa mbao ni majengo ambayo yanaruhusu hewa ya asili kuingia ndani kwa kiwango kikubwa sana, na of course juu ya mwanga wa asili nao pia unajaa sana ndani. Kwa hiyo ni kijengo fulani hivi ambacho ni kwa ajili ya kufurahi na kurefresh. Yani kama uko na mawazo, mgandamizo wa mawazo, mambo ni mengi kichwani, ukiwa umetulia kwenye vijumba kama hivi hapa, kuna namna fulani hivi unaweza kupunguza vitu kichwani. Of course nasema hivi kwa sababu ninafahamu na nimewahi kuishi pia kwenye majumba kama haya, kwenye vijumba kama hivi hapa. Kwa wewe ambao unataka ukiweka hichi shambani kinakufaa sana. Nafikiri hata wanao au wale ambao wavivu wote wa kwenda shambani watakulazimisha, kwa nini baba tunataka twende shambani, baba twende shambani, kwa sababu wanajua shambani tunaishi tu kama mjini na ipo nyumba nzuri ya kupumzika. Sawa. Wewe unaweza ukatengeneza vijumba kama hivi hapa ambavyo vitakuwa ni vingi vingi kwa maeneo ambayo watalii wanafika. Hii naona ni fursa zaidi kwa watu ambao wapo wana maeneo ambao watalii wanafika. Kama una eneo lako watalii wanafika sehemu hiyo, sio lazima ujenge guest house ya gharama sana. Tengeneza kitu ambacho ni simple, lakini watu watafika hapo na wataenjoy of course. Just imagine ukitengeneza kitu kama hichi hapa kwenye eneo lako, sawa. Katika kijengo kimoja watakuwa wanakaa watu wawili au wanalala watu wawili. Sasa itakuwa ni kama apartment. Kwa hiyo kinaongeza hadhi na userious kwenye eneo lako. Of course watu wanataka vitu vya tofauti zaidi kuliko vitu ambavyo vimezoeleka kufanyika, na ili ufanye kitu cha tofauti itakiwa kitofautiane na vile ambavyo watu wanaviona. Sio unataka utengeneze kitu cha tofauti na vyote vinakuwa the same design. Kwa mfano kutumia tofali, zege na nini, hata ukibadilisha design bado utakuwa katika mfumo ule ule, lakini ukileta mbao, ukiweka kijengo cha mbao hapo utakuwa umeenda katika mfumo wa tofauti kiasi kwamba hata wale ambao umewakuta walifanya investment before wataona kweli hapa tumeletewa challenge, yani hapa sasa kazi ipo, itabidi sasa watu waanze kutumia njia mbadala kupata wateja, ila la sivyo na maana wateja wote watakuja kwako, kwa sababu mtu anaenda kulala guest house. Yani kama ukitengeneza guest house ukatengeneza vitu kama hivi hapa, sawa, mtu anaenda kulala guest house sio wale tu ambao wamekosa pa kulala kama ni wageni, hapana. Kuna mtu anaenda guest house ili apunguze stress, sawa, apate utulivu na vitu kama hivyo. Sasa unapoenda guest house kadirisha ni kadogo, yani hewa ndani babu sio poa. Unaenda guest house unakutana na chumba kimebana kweli kweli, hewa ndani ni yani joto paka basi, yani joto unalisikia mpaka kichwa kinauma. Hiyo inakuwa haileti maana. Mteja unaweza kumpata siku moja, siku nyingine akakupotea na asionekane, au hata asikusalimie tena baada ya kuona unamiliki kitu cha ajabu kama hicho. Lakini pia guest house Makelele nini, yani vitu fulani hivi ambavyo vinamfanya mtu asiwe comfortable, ni vitu ambavyo havifai kabisa kwenye swala la guest house, na ni vitu ambavyo pia tumeweza kuvizingatia wakati tunakushauri kujenga hili hapa. Sikushauri uweke jengo kama hili hapa maeneo ambayo yana vurugu na fujo sana. Utawafanya wanaoishi humu ndani wawe bored, wajisikie vibaya sana na wasiwe proud na eneo hili hapa. Lakini kama utatengeneza kijumba hichi eneo ambalo limetulia, liko kimya, nina uhakika watakaofika hapa watakuwa mabalozi wa watu wengine kuhakikisha nao wanafika hapa kuzifurahia siku zao. Na mimi hii ni kazi yangu na ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba nakufikishia vitu kama hivi hapa na nakuconvince kwa namna moja au nyingine uweze kuanza ujenzi na kwa ujenzi wa tofauti. Of course, kwa sababu ukijenga kwa ramani utakuwa una matarajio sahihi na unajua ni nini ambacho unaenda kukipata at the end of the day. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel yetu iwe ndio jambo la msingi zaidi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.